Kabisa. Harambee! Mimi jana niliambiwa kwamba Kasongo alibeba watu kutoka Nakuru, kutoka Bomet, ati wakuje hapa wajifanye watu wa Ol Kalou. Ati anasema nyinyi watu wa Ol Kalou, ati anaenda kufanya ile. Nataka tumwambie Ol Kalou ti Ol Kalou sio. Mimi nawaomba, hii vita ambaye tuko nayo sasa hivi ni vita ya kuamua mwaka wa 2027 nyinyi watu wa Ol Kalou mutapigia nani kura kwa kiti ya urais. Hii kiti ya Ol Kalou sio vita ya hapa nyumbani peke yake, ni vita ya kuleta heshima ya jamii ya mtu Mkikuyu. Nyinyi mnajua sasa hivi wanataka kuwabagua kwamba mkuwe kando nyinyi peke yenu. Mimi nawaomba, mkitaka heshima ya kiongozi wenyu Rigathi Gachagua iheshimike, muanze na kupigia huyu Kamau Waweru kura ya ubunge. Wangapi watasimama na Kamau Waweru? Jambo la pili, hii ni majaribio kwenyu. Mimi natoka Kakamega kule Western Region, kumekuwa na by election kule Kisa East Kakamega. Mimi Mluya nimeshinda kiti kule Kakamega na chama cha DCP. Itakuwa aibu, aibu kubwa kama nyinyi watu wa Ol Kalou hapa mtaangusha chama yenu ya nyumbani. Mimi naomba tafadhali, wangapi wamesema kwamba wanaenda kuhakikisha wamechunga kura ya Ngotho? Wangapi wamesema watachunga? Mwisho, mimi naambiwa Methu, mimi naambiwa kwamba ati wamepanga kukuja kuiba kura. Mimi nataka kuwaomba tafadhali vijana, mujitokeze kwa wingi, mupige kura na muchunge kura. Tusifunge macho. Vijana wale ambao wanakunywa kinywaji, hiyo siku ya kura mukue soba, msikunywe kitu yoyote tafadhali. Wangapi wamekubaliana tutakunywa baadaye, si ndio? Mwisho ni kuleta salamu za party leader wangu Rigathi Gachagua, amenituma niwasalamie. Wangapi wamepokea salamu? Na huyu Methu, huyu ndio mwanaume mimi natambua. Methu, tumekupatia kazi ya kufanya na kuleta hii kiti hapa. Sisi kama viongozi wa chama tunakuamini kwamba hii kiti utaleta. Sasa wewe ulitisha Kasongo karibu ajikojolee. Hii kiti inaweza kushinda kweli wewe? Huyu Methu ni mtu wa kushindwa kweli? Sisi kama viongozi wa chama tumekuambia kila jioni unaleta ripoti Nairobi. Wale jamaa wakileta ati sijui wanaleta pesa, tutakula pesa yao, lakini sisi tutahakikisha mbunge wa kwanza wa chama cha DCP atakuwa Hawi Waweru, si ndio? So Methu, kazi kwako. Ukipoteza hii kiti tutanyoa nywele yako yote ya kichwa ya